Mpango wa kutoa mikopo kwa diploma. Kungekuwa na kuna mpango ungetakiwa kuanza mwaka huu, mwaka wa masomo wa 2018-19 wa kutoa mikopo kwa wanafunzi wanaosomea diploma, lakini mpango huo umesitishwa. Na mpango huu ungewahusu, nasisitiza, mpango huu ungewahusu kama ungekamilishwa, ungewahusu wanafunzi wanaosomea stashahada au diploma tu kwa mwaka huu wa masomo mpya ambao ungeanza. Mpango huu umesitishwa kwa sababu kadhaa. Moja ni ili kuhakikisha kwamba utaratibu wa ndani wa serikali wa kuwa na mkakati unaoainisha aina ya stashahada na mahitaji ya fani mbalimbali unakamilishwa, kwa sababu hilo ni jambo la muhimu sana, kwamba kabla hujatekeleza mpango wote lazima uhakikishe kwamba umeainisha vizuri mahitaji ya diploma zinazotakiwa, ni katika maeneo yepi, utaratibu wake utakwendaje, na utaratibu mwingine kama inavyotakiwa kisheria kama ambavyo mwenzangu atafafanua. Kwa hiyo kwa sababu mpango unahitaji maandalizi ya kutosha ili uweze kukamilishwa, na kwa kuwa muda uliosalia si hautoshi sana, kwa hiyo mpango huu umeahirishwa mpaka utakapokamilishwa. Kwa hiyo sasa fedha sasa zilizotengwa za bajeti zilizopitishwa bilioni 427.4 kwa mwaka huu, fedha hizi sasa zote zinaelekezwa kulipia mikopo ya wanafunzi wa shahada, wanafunzi wa ngazi ya shahada ndio watakaofaidika. Na hao ni wanafunzi wanaoendelea na wanafunzi wapya ambao wanaendelea kufanya maombi kwa sasa. Dirisha lilifunguliwa mwezi wa 5 tarehe 10, litaendelea kuwa wazi mpaka tarehe 15 mwezi wa 7. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wanafunzi wote wenye sifa za kuomba mikopo, wanafunzi wapya wenye sifa za kuomba mikopo, wanafunzi watakaodahiliwa kwenye ngazi ya shahada kuhakikisha wanakamilisha maombi yao kwa usahihi, kwa kusoma na kuelewa maelekezo yaliyotolewa ili waweze kukamilisha maombi yao kwa usahihi na kwa wakati uliotolewa tarehe 15 mwezi wa 7, ili baadaye hatua zinapoanza kuchakata wanafunzi wote wenye uhitaji wa kupata mikopo kwa ajili ya kusomea shahada mbalimbali waweze kupangiwa mikopo.